Waheshimiwa Wabunge, tulikuwa na jambo ambalo nilikuwa nimesema kwamba ningeliamua baadaye baada ya kusikia meza ya makatibu. Sasa tutaanza jambo moja baada ya lingine kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri za Bunge. Tutaanza na jambo linalomhusu Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza la kusema uongo bungeni. Kamati, kama tulivyosikia taarifa iliyoleta, kamati imependekeza kumsimamisha Mheshimiwa Rwamlaza vikao vitatu vya bunge hili la budget. Sasa ukisoma kanuni ya 63, kanuni fasili ya 8, kamati ilichofanya imemshauri spika, kwa sababu kwa kutumia kanuni ya 5 na 72, spika aliona umuhimu wa kamati hii kumsaidia kujiridhisha kama Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza alichosema bungeni ulikuwa ni uongo ama aliweza kuthibitisha. Sasa baada ya kupeleka jambo hili kwenye kamati, kamati imeridhika kwamba Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza hakuweza kuthibitisha, na kwa hivyo kiti pia kinaridhika na mapendekezo ya kamati, kwa maana ya kwamba bunge halijaridhishwa, kwa sababu kiti ndio kinachotakiwa kuridhishwa kwa mujibu wa kanuni ya 63. Sasa kiti kinapokea maoni ya kamati kwamba hakuweza kutoa ushahidi wa kuonesha namna gani Mheshimiwa Tibaijuka alikuwa amejilimbikizia ama amejipa hekta hizo kama yeye alivyokuwa amesema. Sasa fasili ya 8 inasema, nitasoma sehemu tu kwa sababu ya muda, inasema basi spika atamwadhibu kwa kumsimamisha mbunge huyo asihudhurie vikao vya bunge visivyozidi vitano. Kwa hivyo kamati imemshauri spika kwamba mheshimiwa huyu aadhibiwe kwa kusimamishwa vikao vitatu. Kwa maana hiyo havizidi vitano. Lakini fasili ya 9 inasema, inatoa fursa kwa mbunge mwingine kutoa adhabu kubwa zaidi kama ikionekana adhabu hii haitoshi. Na ukisoma fasili ya 9 inaeleza kama ni kosa lake la kwanza, basi mbunge anaweza sasa akasema asihudhurie vikao vya bunge visivyozidi 10, na hili ni kosa la kuhusu kusema uongo, sio kosa la kudharau kiti cha spika. Kosa la pili na lenyewe ni vikao visivyozidi 20 na ama achukuliwe hatua nyingine za kinidhamu zitakazotajwa katika hoja ya mheshimiwa mbunge. Sasa waheshimiwa bunge, ukisoma fasili ya 9 na ya 10 kwa pamoja utagundua kwamba mbunge ambaye anaadhibiwa na spika kwa mujibu wa kanuni ya 63(8), ikitolewa hoja chini ya fasili ya 9, mheshimiwa mbunge anapaswa apewe fursa ya kujitetea. Sasa kwa kuwa tulishawahi kufanya maamuzi huko nyuma ya wabunge kadhaa, na hapa naweza kuwataja wachache zao zilikuwa zinafananaje. Kwa mujibu huo huo wa kanuni ya 63(8) tuliweza kuadhibu Mheshimiwa Susan Lyimo, Mheshimiwa Kubenea, Mheshimiwa Anatropia Theonest na Mheshimiwa James Millya ambao walikuwa pia wamefanya kosa la kuzungumza uongo bungeni, na tulipowapeleka kwenye kamati wakashindwa kuthibitisha, wakaadhibiwa kwa mujibu wa fasili ya 8. Sasa matumizi ya fasili ya 9 yangeweza kutoa fursa kwa kile alichokifanya Mheshimiwa Msukuma cha kuonesha kwamba yeye adhabu ambayo imependekezwa hakubaliani nayo, lakini kwa kuwa fasili ya 10 inatutaka bunge kabla hatujafanya maamuzi tumsikilize yule ambaye anapewa adhabu ili aweze kujitetea. Mimi kwa mamlaka hayo nilionayo chini ya kanuni ya 63(8), naridhika na adhabu ambayo kamati imependekeza. Kwa hivyo Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza amesimamishwa bunge kwa vikao vitatu. Waheshimiwa wabunge, Hili ni la kuhusu kusema uongo bungeni, ambao kanuni inayohusika ni 63 na 64. Kwa hivyo hilo tutalimaliza hivyo, na kwa mujibu wa kanuni zetu, wala sihitaji kulihoji bunge kwa sababu mimi ndiye ninayetoa adhabu kwa kanuni zetu zinavyosema. Kwa hivyo mimi nimekubaliana na mapendekezo ya kamati kuhusu Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Sasa kuhusu Mheshimiwa Nassari, kosa lake yeye haliko chini ya kanuni ya 63, kosa lake liko chini ya kanuni ya 74, kosa ambalo ni la kudharau mamlaka ya spika. Sasa kwenye kosa hili kamati imependekeza kwa kutumia pia taratibu ambazo tumeshazifanya huko nyuma, ambalo baadaye nitawahoji kwa sababu hili linataka niwahoji maamuzi ambayo tutafikia pamoja. Kanuni ya 74 inazungumza nini cha kufanya mbunge anapodharau kiti cha spika na akapelekwa kwenye kamati. Sasa kamati katika hekima zake na kwa kutumia hayo maamuzi ambayo yameshawahi kutolewa huko nyuma kuhusu kosa kama hili, kamati imependekeza kwamba Mheshimiwa Nassari asamehewe. Sasa kwenye hili Mheshimiwa Msukuma pia alikuwa na hoja kwamba Mheshimiwa Nassari asisamehewe, lakini wakati akiitoa hii hoja yake ambayo ningeweza sasa kuilihoji bunge kama linakubaliana na hoja ya marekebisho ya Mheshimiwa Msukuma, kumetokea shida kidogo katika haya mapendekezo yake, kwa sababu yeye amesema ni kosa la pili kwa Mheshimiwa Nassari kwamba amedharau mamlaka ya spika, lakini ukizisoma kanuni makosa hata haya, hata ukichukua kusema uongo na ukichukua kudharau mamlaka ya spika, namna kanuni zetu zilivyo zinahesabu kosa la pili kama kanuni iliyotumika kukuadhibu ni hiyo. Na ndio maana kanuni ya 63 inaeleza pale utaratibu na kanuni ya 74 pia imeweka utaratibu wake peke yake. Sasa waheshimiwa wabunge, kwenye hoja aliyoitoa Mheshimiwa Msukuma ilikuwa inasema ni kosa la pili. Kwa hivyo ikatoa mapendekezo ya kutumia kanuni ya 74 fasili ya 3b. Sasa nimepata taarifa kwamba kosa la kudharau mamlaka ya spika kwa Mheshimiwa Nassari kwa bunge hili ni la kwanza kama kamati ilivyozungumza. Kwa hiyo pendekezo la Mheshimiwa Msukuma linakuwa limeenda kinyume kidogo na kanuni kwa sababu limetaja kwamba hili ni kosa la pili wakati ni kosa la kwanza. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa sababu kanuni yetu ya 74 inatoa huo utaratibu wa kamati kuleta kwa bunge na kulishauri bunge nini cha kufanya, kamati imeshaleta maazimio yake. Sasa kwa kufuata utaratibu mzuri wa uendeshaji bunge, tunayo mambo mawili. Hoja iliyoko mbele yetu ni ya kamati na mapendekezo yake. Mapendekezo aliyotoa Mheshimiwa Msukuma ya kubadilisha adhabu hii kanuni kwa mujibu wa kanuni zetu tulizonazo, yani 57 na 58, ili aweze kuleta hayo marekebisho. Kama nilivyosema, marekebisho haya yanaleta tabu kidogo kwa sababu yanataja kosa hili kuwa ni la pili wakati ni la kwanza. Sasa nitarejea kwenye kiti ili niweze kulimaliza jambo hili kwa kuwahoji waheshimiwa wabunge kuhusu adhabu ya Mheshimiwa Nassari, alafu mwishoni nitamalizia na maelezo ya jumla. Sasa waheshimiwa wabunge, nitawahoji kwa sababu marekebisho haya hayajatimiza matakwa yetu ya kikanuni. Nitawahoji wanaokubaliana na hoja ya kamati ya kumsamehe Mheshimiwa Nassari waseme ndio. Wasioafiki hoja hiyo waseme sio. Walioafiki hoja ya kamati wameshinda. Kwa hivyo Mheshimiwa Nassari Mheshimiwa Joshua Nassari anasamehewa kama kamati ilivyopendekeza. Waheshimiwa wabunge, niseme tu sasa ya jumla, na haya ni ya wabunge wote kwa sababu bunge ndio linaloamua, lakini pia kamati yetu ya haki, maadili na madaraka ya bunge, utaratibu ambao pengine ulianza hapo nyuma wa kusamehe watu wanaofanya makosa chini ya kanuni ya 74 na kuwafanya wanaofanya makosa chini ya 63 wao hata kosa la kwanza hawapati msamaha. Ni kana kwamba makosa yanayofanyika humu bungeni yamepewa uzito tofauti, wakati yote ni makosa. Sasa niombe kamati iangalie namna bora ya kushughulika na hili, kwa sababu kanuni ya 74 inazungumzia mbunge kudharau mamlaka ya spika. Sasa haiwezekani mbunge kudharau mamlaka ya spika likaonekana ni kosa dogo, akifanya la kwanza anasamehewa, alafu kosa la kusema uongo bungeni kuhusu mbunge mwingine linaonekana kwamba hilo ni kosa kubwa sana, yeye ni lazima adhibiwe hata kwa kosa la kwanza. Na kama ambavyo kamati imesema na mimi nimetaja hapa baadhi ya majina, utaratibu umekuwa hivyo. Wabunge wanaofanya makosa chini ya kanuni ya 74 likiwa kosa la kwanza, wengi wao wamesamehewa, lakini chini ya kanuni ya 63 hata la kwanza hawasamehewi. Mimi niombe myapime haya makosa kwa uzito huo, kwa sababu mbunge anapodharau mamlaka ya spika pengine ni zito zaidi kuliko hata la kumdanganya mbunge mwingine. Kwa hivyo hilo ningeomba mlitazame. Lakini lingine ambalo pia ni la jumla ni kuhusu hiyo hiyo kanuni ya 74, kwa sababu kanuni ya 74 imetaja adhabu kama ambavyo kanuni ya 63 imetaja adhabu. Mimi ningeomba kwa kuzingatia yale ambayo tumeyapata kutokana na mjadala wa baada ya mawasilisho ya kamati, tuangalie namna bora ya matumizi ya kanuni ya 74, kwa sababu na yenyewe imetaja adhabu kwa kuangalia kwamba mbunge anapofanya kosa anapaswa kuadhibiwa. Kwa sababu pale ukiisoma, pamoja na kwamba huu ndio umekuwa utaratibu, imetaja kosa la kwanza adhabu ni ipi, kama ambavyo kuhusu uongo imetaja kwamba kosa la kwanza adhabu ni ipi. Kwa hiyo naomba tuangalie haya yote kwa pamoja ili tusijikute kwamba tunayafanya makosa mengine ni madogo kuliko mengine, pamoja na kwamba bunge limeshawahi kuamua maamuzi huko nyuma, na ukiisoma kanuni ya 5 inaweza ikatoa mwongozo kidogo. Kamati ina uwezo wa kuondokana na hayo maamuzi ya nyuma, hasa pale ambapo sheria na kanuni iko wazi kuhusu kosa husika na adhabu inayotakiwa. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa shughuli zetu za leo. Kwa hivyo naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi tarehe 29 Juni.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.